Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sportszonetanzania popote pale ambapo natufuatilia, shukrani zetu za dhati kabisa zije kwako wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe na kuwa mwana Sports Zone Tanzania. Lakini kama wewe ndio umejiunga nasi kwa siku ya leo, basi fanya kusubscribe kisha gusa alama ya kengele kusudi kuwa mwana Sports Zone Tanzania na kujiunga na chama kubwa la wanamichezo katika kupashana habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Mimi ni Constantine James. Ikiwa ni siku moja imepita tangu timu ya Simba Sport Club kuondoka nchini Tanzania kuelekea huko nchini Sudani kwenda kushiriki takriban michezo mitatu ya kirafiki mara baada ya kualikwa na timu ya Al Hilal ya nchini Sudani kwenda kushiriki katika michezo ya kirafiki ya kimataifa. Sportszonetanzania tumefanya exclusive interview na msemaji wa Simba Sport Club Ahmad Ali juu ya sakata la usajili, ikiwa zimebaki siku chache kufungwa dirisha kubwa la usajili. Tunataka kujua juu ya sakata la mchezaji Cesar Lobi Manzoki limefikia wapi na Simba yenyewe iko upande upi na mchakato wa kumkamilisha usajili wa mchezaji huo umefikia wapi? Je, Simba wamekwama wapi ama lini mchezaji huyo atatua ndani ya Simba Sport Club au dili limeshindikana? Yote haya nimeweza kuzungumza na msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ali akituelezea namna ambavyo timu hiyo inavyofanya na usajili wa mchezaji huyo Manzoki kutokea timu ya Vipers. Lakini pia atatuelezea namna ambavyo timu imefanya maandalizi kuelekea kwenye michezo hiyo pamoja na usajili mzima wa timu hiyo. Kama wamefunga dirisha, kuna baadhi ya wachezaji kama Dilunga, mustakabali wake na timu ya Simba ukoje? Huyu hapa Ahmed Ali akituelezea namna dili la Cesar Manzoki lilivyo pamoja na wachezaji wengine ndani ya timu ya Simba Sport Club. Nikukumbushe tu mimi ni Constantine James.
Hatujamaliza ya tumepata mwaliko kutoka Sudan na timu ya Al Hilal ya Sudan kwa ajili ya kwenda kushiriki mini tournament, mashindano madogo ya kirafiki kwenye kipindi hiki cha kalenda za FIFA, ambapo sisi Simba mchezo wetu wa kwanza utakuwa ni tarehe 28 dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana, lakini mchezo wa pili utakuwa ni tarehe 31 dhidi ya wenyeji Al Hilal. Al Hilal wameandaa mashindano haya na kutualika kufuatia uhusiano chanya uliopo baina yetu na wao. Na mwaka 2020 Simba tuliandaa Simba Super Cup, tukawalika wao Al Hilal, na wenyewe vile vile wameandaa tournament ndogo, wameamua kutualika Simba. Lakini kitu ambacho kimewavutia ni ukubwa wa Simba, wana robo finali wa CAF. Kwa hiyo wao wenyewe Al Hilal wanavutiwa kuona ya kwamba wanakwenda kushiriki mashindano ya kirafiki na timu kubwa kutoka Afrika. Lakini yote kwa yote, sisi kama Simba kwetu haya ni mashindano ama ni mechi za kirafiki ambazo zimekuja wakati sahihi sana. Ligi imesimama, tuna takriban siku 10 na hapa ambapo timu inafanya tu mazoezi. Kwa hiyo kupata mechi za kirafiki, tena mechi za kirafiki za timu kubwa kutoka Afrika, maana yake ni kwamba wanakwenda kuongeza ubora kwenye timu yako. Lakini kama haitoshi, ligi imeanza na Simba tumecheza mechi mbili, tumeshinda zote, lakini ukweli ni kwamba bado hatujacheza kwenye kile kiwango cha kuridhisha sana, bado hatujafika kwenye ule ubora wa kuridhisha sana. Kwa hiyo ubora unakwenda kupata wapi? Kwenye mechi za kirafiki kama hizi. Kwa hiyo ni mechi ambazo zimekuja kwa wakati mwafaka, kwa timu mwafaka, nasi tunaamini kwamba tukimaliza mechi hizi mbili, timu yetu itakuwa imepata kitu muhimu, kitu kizuri, kitu bora cha kuingia nacho kwenye mechi mbalimbali za ligi kuu ya NBC. Ni kweli kuna timu nyingi lakini hawazijui, wanaijua Simba tu. Al Hilal wakati wanaalika timu walichukua ile orodha ya CAF, wakaangalia nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hadi kufika kwenye nafasi ya 12, 13 hapa wakamkuta Simba Sports, wakasema huyu Simba Sports atatufaa. Kwa hiyo wakatualika. Sasa hawawezi tena kuendelea kushuka chini huku kuja kumtafuta mtu anashika nafasi ya 217, haiwezekani. Unapoenda kununua nguo, unanunua nguo iliyokuwa nzuri. Al Hilal walihitaji mtu wa kwenda kuwapa testi halisi. Al Hilal wanajiandaa na michuano ya Afrika. Sasa lazima umpate mtu anayekwenda kukupa ile testi halisi ya katika michuano ya kimataifa. Simba tunajiandaa na Nyasa Big Bullets. Kwa hiyo huwezi kwenda kushiriki ama kucheza mechi na timu ambayo haiwezi kukupa ule ubora ambao unautaka. Kwa hiyo Al Hilal wameangalia nani anaweza kutusaidia. Alafu unaizungumzia Simba ambayo imeshiriki robo finali mara tatu mtawalia. Kwa hiyo mtu yote angependa kucheza naye mechi ili apate kujiona yuko wapi. Hatujamaliza. Kwenye upande wa usajili tumefunga dirisha, tumeshamaliza. Tulimaliza kusajili tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Usajili wetu wa mwisho ulikuwa ni wa Dejan Djordjevic aka Mneti Mzungu, ndio ulikuwa usajili wetu wa mwisho, lakini hatujafunga rasmi. Yani kwenye timu ya mpira usajili huo unafungwa dirisha likifungwa la usajili. Ikitokea mwalimu akasema nahitaji mchezaji fulani ama nahitaji mtu fulani kwenye timu yangu, jukumu letu kama Simba itakuwa ni kumsajilia mwalimu huyo mchezaji. Ikitokea mwalimu akasema nahitaji mtu fulani aondoke kwenye timu yangu, atafutiwe timu nyingine, jukumu letu litakuwa ni kufanya hivyo. Lakini mpaka hapa napozungumza na wewe tumemaliza usajili, tuna wachezaji 29 kwenye kikosi chetu, na ndio hao tumempa mkocha Zoran Maki, hangaika nao hawa tuletee ubingwa. Tunamtamani Cesar Lobi Manzoki, ni mchezaji mzuri, amefanya makubwa sana pale Uganda akiwa na Vipers. Takwimu zake hazidanganyi. Ni mchezaji ambaye anavutia kuwa naye kwenye timu yako. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukupa kila kitu ambacho unakihitaji. Lakini bahati mbaya usajili haujakamilika kwa upande wake. Bado ana mkataba na klabu yake ya Vipers. Kwa hiyo sisi kama Simba tukija kumpata tunaamini tutakuwa tumelamba dume, tumepata mtu wa maana wa kuja kutusaidia. Lakini hii leo niwaambie tu wana Simba ya kwamba hadi hii leo Manzoki si mchezaji wetu, bado ni mchezaji wa Vipers. Na kama yeye pia atakuwa kwenye kiwango kile kile, sababu kama kweli anaondoka Vipers anakwenda Uchina, kama huku atapata kweli mechi za kimashindano akabaki kwenye ubora ule ule, basi Simba tutaangalia namna bora ya kumchukua. Mkataba wetu na Al Hilal Al Ahli ni kwamba wakitaka kumuuza ama kumtoa kwa mkopo Luis Jose Miquissone, timu ya kwanza kuwasiliana nayo iwe ni Simba Sports Club. Kwa sisi tunasubiri kusikia kutoka Al Ahli wakituambia jamani, huyu hapa Miquissone tunamuuza ama tunamtoa kwa mkopo, njooni mumchukue. Hatujasikia hizo mpaka dakika hii. Malengo ambayo tumewapa wana Simba ni ubingwa. Hatuna kingine chochote tunachokihitaji msimu huu zaidi ya ubingwa. Wachezaji wapigane kufa na kupona, wapambane wanavyoweza, wajitoe wanavyojitoa. Tunataka ubingwa msimu huu. Ndio kitu ambacho tumewaambia na wao wanafahamu. Unapochezea timu kubwa kama Simba, the only option we have ni kutaka ubingwa tu. Hatuna mafanikio mengine. Kushika nafasi ya pili, kushika nafasi ya tatu sio mafanikio ya Simba. Mafanikio ya Simba ni ubingwa. Wachezaji wanajua na wanapambana kwa hilo. Hatujamsahau, huwezi kumsahau Hassan Dilunga, labda uwe mwehu. Hassan Dilunga amemaliza mkataba na Simba Sports Club. Bahati mbaya alimaliza mkataba na kupata majeraha. Simba tukaenda kumtibia nchini Afrika Kusini, amerejea. Baada ya kurejea akawa yuko nje. Dilunga atakaa nje ya dimba si chini ya miezi 7 mpaka 6. Kwa hiyo hatungeweza kumwongezea mkataba mchezaji ambaye una hakika hatocheza kwa kipindi hiko chote. Kwa sisi kama Simba hatukumwongezea mkataba, lakini tukaendelea na tunaendelea na tutaendelea kumsupport kwenye upande wa matibabu na chochote ambacho takihitaji ili apone haraka. Akishapona around Januari hivi, dirisha usajili liko wazi. Tutakachokifanya ni kumsajili na kumrejesha ndani ya klabu. Uzuri ni kwamba ni mchezaji mzawa, nafasi zao wazawa hazijai ndani ya timu. Kwa hiyo akipona ndani ya muda huu ambao tumeambiwa, Simba ile pale kwa ajili yake. Siri ni kujituma tu na kuwa na watu bora na watu sahihi kwenye maeneo sahihi. Hiyo ndio siri kubwa. Kila mtu ajue anatakiwa kufanya kitu gani na akifanya kwa uadilifu na kwa ubora wa hali ya juu. Lakini muhimu kuliko yote, lazima uwe na quality players. Hii ni michuano ya Afrika, unakutana na watu kutoka mataifa mbalimbali, watu wenye kaliba, uwezo, nguvu na maarifa ya hali ya juu sana. Lazima uwe na watu wa kuweza kuhimili Uwe na wachezaji wa kuweza kuhimili hizo pressure, uweze kuhimili mikiki mikiki. Vinginevyo utakwenda kupiga mark time, mechi moja ya pili umetolewa, shughuli imeishia. Unapokwenda kwenye michuano ya Afrika uje umekamilika. Ya, na miaka yote imekuwa iko hivyo. Tumekuwa tukifocus ndani na nje, ndio maana tunafika robo finali, lakini tunachukua na ubingwa ndani. Mwaka jana tu mambo hayakuwa mazuri sana kwa upande wetu, hasa ndani, ndio maana mambo yakawa tofauti. Lakini safari hii tunakwenda kuigawanya nguvu sawa. Nguvu tutakayoweka Champions League ndio nguvu hiyo hiyo tutakayoweka kwenye michuano ya ndani. Nguvu tutakayotumia kucheza na Raja Casablanca kwenye ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi ndio nguvu hiyo hiyo tutakwenda kucheza na Geita, tutakwenda kucheza na Namungo, tutakwenda kucheza na KMC. Kwa hiyo safari hii hatucheki na mtoto wa mtu. Sisi popote ambapo tutacheza tutashinda tena kwa idadi kubwa ya magoli, kwa sababu tuna hiyo timu, tuna hiyo quality, tuna hao watu wenye kuweza kupambana kutafuta ushindi. Tuna watu ambao tunaamini wanaweza wakafanya chochote katika uwanja wowote. Tusubiri tu, muda si mrefu tutaanza kwenda mikoani, wataona balaa la Simba. Ya, kuna mambo mawili ningependa kuzungumza na wanasimba. La kwanza ni kuhusiana na safari yetu ya kuelekea Malawi ambayo tumetoa taarifa ya kwamba safari ni shilingi 150,000 kwenda na kurudi Malawi. Vyakula na malazi itakuwa ni juu ya mtu. Sisi kama Simba tutawatafutia, tutawasaidia mashabiki wetu kutafuta sehemu salama na nzuri za kulala zenye bei nafuu. Lakini vile vile anayehitaji kwenda basi aje hapa ofisini alipie. Ni muhimu tu kuwa na viambatanisho ikiwemo hati ya kusafiria, cheti cha yellow fever pamoja na cheti cha chanjo cha COVID-19. Na safari itaanzia hapa Dar es Salaam tarehe 8 kuelekea zetu Lilongwe Malawi, na tutarudi kutoka Malawi tarehe 11 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo kwa yule ambaye anahitaji kwenda kwa hapa Dar es Salaam, mpango ni huo, lakini mashabiki wengine huko wanaruhusiwa kuendelea na utaratibu wao. Nini tumepanga safari hii? Kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya balaa zito pale Malawi, tunakwenda kuiteka ile Lilongwe na kwenda kuichukua Lilongwe na kuiweka chini ya utawala wa Simba. Litakuwa ni taifa jekundu siku hiyo, litakuwa ni taifa ambalo linatawaliwa na Simba. Na tunataka Simba iwe timu ya kwanza kwenda ugenini na kuteka uwanja. Tumeshuhudia miaka kadhaa hivi kabla Irene hajazaliwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, wanakuja Al Ahly na mashabiki wao wana magoma fulani makubwa namna hii, wakipiga ile uwanja mzima wananyamaza. Kwa hiyo tunataka kwenda namna hiyo, tunakwenda pale Lilongwe, sisi ndo tunakuwa wenyeji na mashabiki wa Simba Afrika hii hatuna ugeni, kwenda kutawala hiyo siku.